Karibu ndugu msikilizaji, mtazamaji wetu wa kipindi cha Tafakari ya Siku. Inayesema nawe naitwa Hellen Sogia, na tunao tafakari ya siku ya leo ambayo Bwana ametupa. Wacha niombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, usiyeshindwa na jambo lolote, ni siku njema inayopendeza machoni pako ambayo Bwana umetukirimia neema hii, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiitisha chini ya uweza wako na chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, ukapate kusema nasi asubuhi ya leo na kututafakarisha neno litakalotupa tafakari ya siku nzima na kuishi katika hayo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tafakari yetu ya siku iko katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 6 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Nitasoma. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hapana. Paulo anasema ni hapana. Kwa nini anasema ni hapana? Kwa sababu kazi ya neema sio kutusaidia sisi kuishi katika kushindwa, kuishi katika dhambi, na yenyewe tusaidie kukaa kwenye dhambi. Eti neema ikitubeba tukiwa tumekaa kwenye dhambi. La hasha. Neema imeachiliwa ama tumeokolewa kwa neema ili neema itusaidie sisi kuweza kutoka kwenye dhambi pasipo gharama yetu, kwamba Mungu amekubali kuilipa gharama. Kwa hiyo kwa gharama aliyokubali kuilipa imetupa sisi neema ya kupumua na kutokuwa na gharama. Mfano, unatakiwa kuingia mahali na pana kiingilio, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti na gharama ya dhambi tulitakiwa tuilipe wenyewe. Lakini kiingilio hicho unatakiwa kuingia nacho mahali, amejitokeza yule mwenye sherehe akasema, huyu nitamuingiza bure. Sasa amelipa ile gharama yeye ya wewe kuingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu kuna chakula alichokigharamia, kuna kinywaji alichogharamia, kuna viti, meza na kadhalika na vitu vyote ambavyo amevigharamia ili wewe uweze kwenda kukaa pale na kuweza kuishi na kushiriki yale ambayo wale waliolipa gharama wanatakiwa kushiriki. Kwa hiyo umeipata neema. Ndio maana katika Agano la Kale gharama ilikuwa inalipwa na watu. Ndio maana Mungu aliwaweka watu kuilipa gharama ya dhambi kupitia mali zao, mifugo yao. Kwa hiyo nataka nikuambie ya kwamba hili jambo ukilitafakari katika haraka haraka hautaweza kuelewa, lakini ili Bwana aweze kututafakarisha, ndio najifunza kitu hapa ya kwamba, na nataka tujifunze basi. Taifa la Israeli waliishi kwa kuipata nafasi ya kupewa namna gani ya kuweza kuishi na Mungu kupitia gharama zao. Na gharama zao, kwa sababu Bwana alikuwa bado hajaja, Mungu alikuwa bado yuko kwenye mipango ya kutukomboa. Na zile gharama ambazo walizotakiwa kuzilipa ndizo ambazo iliwagharimu wao kuhakikisha kwamba wanakuwa na mifugo. Yaani kila familia na kila nyumba ilikuwa lazima iwe na mifugo ya aina hiyo, ndiposa iwe rahisi kwake kwamba ninapokuwa nimekosea basi ni mnyama gani anayetakiwa kwenda kuchinjwa ama kupelekwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo mnyama yule awe naye. Endapo hana, inabidi basi awe na fedha ya kununua mnyama huyo kwa mtu mwingine, ama alipie, achukue mnyama mwingine kwa gharama ya kubadilishana, ama auze mnyama mwingine ndiposa apate pesa ama fedha, ndipo aweze kununua ama aweze kusaidiwa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, unaona kulikuwa hiyo ni gharama ya mtu. Ufanye unavyoweza ipatikane hiyo. Mungu amesema kondoo ndio atakayetoa dhambi, mafahali na kadhalika, kulingana na jinsi ambavyo alivyoeleza katika sheria, kwa sababu kulikuwa na sadaka za aina nyingi, na katika kila aina ya sadaka ilikuwa lazima kitolewe kile ambacho alichokiagiza yeye. Kwa maana yake ni kwamba kila mtu na kila familia walikuwa lazima wawe na wanyama wa aina hiyo. Sasa fikiria familia kama ina watu 10, Alafu mna kondoo wawili. Alafu wale watu 10 wote wanadaiwa na Mungu, wanatakiwa kutubu. Ina maana na kondoo wako wawili. Kuna mume na mke. Sasa je, wakichinjwa hao, familia hiyo inatoa wapi tena kondoo? Ina maana kwamba auzwe ng'ombe ama auzwe mnyama mwingine aweze kununuliwa kondoo wawili. Na ni kondoo wangapi? Na kila mmoja wako 10 hapo, wote wanatakiwa kulipa gharama. So ukiangalia vitu kama hivyo unaziona zile gharama. Hizi nimezieleza kwa juu juu na kwa haraka, lakini gharama bado zipo kwa ajili ya kulisha. Gharama zipo kwa ajili ya kutunza. Walikuwa lazima watunzwe ili wafikie ile standard ambayo Mungu, kiwango kile ambacho Mungu alikuwa amesema. Maana hakutaka sadaka lemavu, asitolewe kondoo ambaye mlemavu, asitolewe. Yani kulikuwa na specific maelekezo ambayo Bwana alikuwa ameyatoa, na kwa sababu hiyo iliwabidi wale watu waweze kulipa gharama, na ilikuwa ni kubwa. Sasa sisi hatuna hiyo gharama. Nani anaingia gharama ya nini hapo kwenye dhambi ndio aweze kusamehewa? Zaidi ya kuongozwa sala ya toba na kutubu dhambi yako. Sasa ile gharama ambayo tulikuwa tuilipe sisi, ameilipa Yesu. Sasa ndio swali Paulo anauliza, nyie watu Warumi, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hapana. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hatuwezi, kwa sababu kuna mtu amelipa gharama. Hatuwezi kuichezea gharama ambayo iliyolipwa na Yesu. Twapashwa kuithamini na kuheshimu kile ambacho kilichofanyika, kwa sababu gharama hiyo ilikutakiwa niilipe mimi. Sasa swali, kama mimi ndio nilikuwa natakiwa kulipa hiyo gharama, kwamba ninapotenda dhambi mimi ndio natakiwa niende nikaangikwe msalabani, nani angeenda? Si ndio watu wangeshika adabu, wasingefanya dhambi? Lakini watu tunachezea wokovu, tunachezea thamani ile ya wokovu ambayo Bwana ametupatia pale msalabani, kwa sababu tunajua hatufeel ile pinch ambayo Yesu aliipitia, maumivu aliyoyapitia. Ni kwa sababu, lakini kama ingetokea kwamba tunatakiwa kugharamia sisi wenyewe, kwamba anayekosa atatundikwa msalabani, atabebeshwa msalaba wenye kilo 1000. Ay, wewe una kilo 70, msalaba wa kilo 1000 unaubebaje? Ama msalaba wa kilo 2000? Maana ukiangalia zile mbao ambazo zilikuwa zimebebeshwa ule msalaba Yesu amebebeshwa, zilikuwa na uzito, ni zile mbao za zamani ngumu ambazo leo hazipatikani. Haikuwa cypress wala mninga, zilikuwa ni mbao ambazo ukiishika hivi ni zile mbao ambazo unazifahamu za zamani ambazo mpaka leo zinadumu. Yani sio kwa zinadumu, yani zimebeba uthamani wake. Wachana na hizi mbao, ukiweka dakika mbili zishaanza kuliwa na mchwa, hazina uzito. Sasa uambiwe kwamba msalaba huo wa kilo 2000 ama kilo 1000 utaubeba wewe na utatembea kilomita kadhaa. Utatembea hapa mpaka Morogoro kwa miguu, hapa mpaka Dodoma kwa miguu, Kibaha mpaka Dodoma kwa miguu, ukiwa umebeba msalaba huo. Mbona ungeacha dhambi bila kuambiwa? Kitu gani unakimbia? Gharama. Ingesemekana ya kwamba haya, ukishabeba msalaba wako huo unaenda nao Dodoma. Dodoma ndio makao makuu, kwa hiyo Dodoma ndio unakwenda kuangikwa. Alafu kisha inachukuliwa ile misumari, unadungwa kwenye miguu, unadungwa kwenye mikono, unaangikwa pale msalabani. Unafungiwa taji za miba na kadhalika, mitaji ya miba na kadhalika. Nani angetenda dhambi? Mbona watu wangeacha dhambi bila kuwa, injili isingehubiriwa? Gharama tu ilikuwa ni injili tosha ya kumfanya mtu awache dhambi. Sasa kila mtu angesema hapana, niende Dodoma kwa miguu? Hapana, hiyo dhambi na ikae. Mimi nidungwe misumari, tena sio msumari wa inchi 3 4. Misumari iliyo na akili, iliyobeba kilo zake za kutosha, zipigiliwe kwenye miguu yako, pigiliwe kwenye mikono yako. Kila mtu angeacha dhambi. Lakini unaonaje jinsi ambavyo tunafanya sasa hivi? Ndio Paulo anawaambia wale Warumi, nyie watu jamani, sasa ili tuendelee ina maana tuendelee kutenda dhambi, tudumu katika dhambi kwa sababu neema imezidi kuwa nyingi? No. Jibu ni hapana. Why? Kwa sababu tumeifia dhambi. Kwa sababu tumeifia dhambi, maisha yetu yanatakiwa yamwakisi Kristo. Kristo sasa ndo amebeba ile gharama. Kristo ndo amebeba ile kazi ambayo wewe ndo ungeifanya. Na kama wewe unasikia huwezi kuifanya hiyo, Kwa nini wewe ulimsababisha Kristo kufanya alafu hutaki kuendelea, hutaki kuacha? Sasa kwa sababu hutaki kuacha ndio inaenda kukukuta sasa, ama inaenda kutukuta, ndio tumewekewa jehanamu ya moto kwenda kunini milele. Kumbe tena ni afadhali gharama ya kubeba msalaba mpaka Dodoma, hata kama ningechukua mwaka mzima, lakini ndio nisamehewa dhambi moja. Sasa wewe fikiria dhambi wanazotenda watu kila siku. Dhambi moja tu ikutoe Kibaha mpaka Dodoma, ikakusulubishe pale. Ukishushwa chini una dhambi nyingine deni, unarudishwa tena. Hivi kuna mtu angetenda dhambi? Hebu na tukatafakari hilo, ili basi tusije tukaihalifu neema ya Mungu aliyoifunua kwetu. Hii ndio tafakari yetu ya siku ya leo. Tukajali na kuthamini kile ambacho Kristo alifanya, alichokipitia alipokuwa hapa duniani, ili mimi na wewe tusije tukapitia. Na kwa sababu alipitia yeye, aliyapata yale maumivu ambaye wewe leo ukiyatafakari huoni kama unaweza kuyapata, kwamba uko tayari kuyapokea, lakini yeye aliyapokea. Kumbuka alikuwa amevaa mwili. Na kwa sababu hiyo geuka ukabadilike. Ukageuke, ukabebe nia ya Kristo, ukampe Kristo maisha yako na ukaishi. Na wewe uliyekuwa unalegalega katika maisha yetu ya dhambi, ya wokovu, hebu na ukamrejelee Mungu. Tutaomba maombi mawili mafupi ya kukuingiza katika wokovu na ya kukurejesha wewe ambaye uliyekuwa unaishi varuvaru kwenye wokovu ndani ya wokovu. Tuombe. Nataka niombe kwanza na wale ambao hawajampa Yesu maisha. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Leo hii kwa neno lako natubu dhambi zangu. Niko mbele zako, naomba ukanipe neema ya kuokoka. Ukaifunue kwangu damu yako takatifu ikanisafishe na kunitakasa. Kwa utukufu wako nipe kusimama. Asante Bwana Yesu. Naomba Roho Mtakatifu akanisaidie kuishi maisha mema, ili siku ile ya mwisho niweze kuona kwa ushindi. Asante Bwana Yesu kwa damu yako takatifu ambaye inakomboa, na ukairuhusu ikanikomboe leo na ikaniweke mbali na dhambi na mauti. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Naomba nawe ambaye ulimwacha Yesu ukaanza kuishi kwenye dhambi, ama yamkini uko ndani ya Kristo lakini maisha yako hayampendezi, sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, kwa utukufu wako naomba unisamehe, naomba unirehemu. Nimeihalifu neema yako nikaishi maisha ya dhambi. Nisamehe na ukanirejeshe nikakae tena kwenye nafasi yangu. Katika jina la Yesu naomba ukanipokee Bwana. Roho Mtakatifu ukawe msaidizi na ukanifundishe na kunishauri jinsi ya kuishi mbele zake Mungu Baba yangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya neno lako. Nasi tuko mbele zako tukiomba neema yako ikatosha katika siku ya leo. Yale ambayo tulienda nao kinyume mapenzi yako Bwana yakatimizwe kwetu, na ukatupe kutembea sawasawa na mapenzi yako siku ya leo. Ukatufutie yale yote ambayo yaliyokuwa yanatuzunguka na kututoa karibu yako, na neema yako ikatoshe tukaweze kuishi pamoja nawe. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.